Cheza hapa ndani ya Reggae Fest. Kumbuka the hashtag to use is and always has been Reggae Fest. Don't legalize it.
We regalize in style.
We will legalize it. Kama kawaida, huko na mimi nahodha wako wa sherehe, Mr. Bill Clinton Odhiambo, pale kwa the ones and twos.
It's DJ Smollett le principal mwenyewe ama ukipenda the cool king. Wagwan.
Kabisa kabisa. Lugha ishabadilisha mtandao sasa, ushaona tumebadilisha mtindo yani. Sasa tuko naye Gracie doing the thing. And of course collectively we're giving you good music, good vibes hapo ndani ya number one reggae stop shop, Reggae Fest. And let me tell you tonight the show is of course powered by Tusker Lager. Na tunakwambia pale hivyo Oktoberfest doing the thing, celebrating the vibe, celebrating culture in style. Sasa tunaona washaanza hii shughuli. Sawa, wako na Harmonize pale, wako na Ndovu Kuu pale, wako na John Frog pale doing the thing. But then again, don't you worry, 254 Nairobi from the 27th to the 29th, the party inakuja hapa hivi at Ngong Racecourse. We'll be giving you more details to that as the show goes on. But then again, tunakwambia ni aje leo on the line, on the back of Mashujaa, mtu wangu, eh?
Mhm.
Unajua, lazima Kenya tuko na tumetoka mbali.
Kabisa kabisa.
Sema tu kweli.
Yaga yaga.
Enzi za kipande system, sijui enzi za nini. Wazee, maisha ilikuwa genje pale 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 kitambo jo, mtu wangu.
Eh, eh.
Lakini we don't take that for granted.
Mhm.
Tunafika mali tuko hapa leo. Na tunakwambia ni aje pia sisi tumesema lazima tu celebrate ile shujaa, ile ushujaa ya kindani, ile the personal, our personal hero.
Mhm. Mhm.
We are heroes ourselves.
Mhm.
Sawa? So pale mtaani wale wanatuona pale tunasema hii kazi tutafanya juu yao because they motivate us one way or another.
Mhm.
Donge. So leo nataka tuongelee kitu moja, mtu wangu.
Kabisa kabisa. Mhm.
Last week tulikuwa tumesema story ya self awareness.
Mhm.
Unajua? Because tunasema ni important, lazima unajitambua. Lazima focus yako ikuwe. You have to set goals in your life.
Mhm. Mhm.
Not just goals but attainable goals. Unajua? Si ati unaweka job vitu ni hawezi achieve, mtu wangu.
Kabisa. Mhm.
Anasema alafu wanasemanga haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza kibaba.
So unasonga pole pole as you attain your goals, eventually utakuwa mtu wa maana.
Mhm.
Ama niaje, mtu wangu?
Kabisa kabisa.
Because hapa nje hapa hakuna mtu anataka kuwa mtu hivi hivi.
Mhm.
Unanipata? Hakuna cha kuwa mtu mbwakni, sijui umelalisha, sijui ni nini. Kuna unapiga biashara yako pale, kama unapiga when you are employed somewhere. Unajua tulikuwa tunaambia watu ukisikia kiatu imekufinya sana, unabadilisha.
Mhm. Mhm.
Ama namna gani?
Hicho kiatu kivue, hicho kiatu
Noma sana, noma sana. So on the back of Mashujaa Day, lazima tuseme aje, wewe ni shujaa pia. It's not about all the fallen heroes that fought for us and all that time. But then again, you are wewe kama mzazi pale, wewe kama brejin pale, wewe kama spouse, wewe kama mande mwa familia. Unajua wewe ni hero kiplani, sawa? Because you have people who look up to you and also of course you lazima tumesema, unajua, of course there's been kama mwana juzi kwa mtandao pale kumekuwa na some uproar venye pale hivyo mtaani pale watu vile makanjo fanya watu vizuri jo, mtu wangu. Sijui kama umeona hii kitu.
Mhm.
Watu walibebanisha pale mjini vibaya sana, ni hustle jo.
Zile vitu za mayai.
Eh? Bana jo, watu waliangusha jo hustle ya mtu. Mtu ametoka jo kupiga, ametoa jasho yake, amepiga shughuli yake. Of course pale tuliona jo Governor Ray pale alikam through akacondemn story yote. But then again, hustle ya mtu ni very, unajua pale mtu ametoka. Sawa?
Eh, sawa.
Mpaka umefanya he. Mpaka umesai. So let me tell you something here tonight. It's all about how do you fuel your energy. What's your motivation to continue doing what you are doing. Kumbuka tuko tumemeneaje, the more you're self aware, the more the life gets better. Unajua? Ndo ukuwe mali, ndo ufike mahali umefika ambako usemeniaje. Enyewe mimi ni hero jo. Mimi ni shujaa. Umepitia 1 2 3, umepitia obstacles.
Mhm.
Lazima ndio nasema hizo experience zako zinafanya unakuwa stronger ama namna gani? Sijui unaangalia, sijui unaonaje, mtu wangu, juu ya historia yote.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unajua anything unapitia na kupea nguvu. Na ndio maana ulikuwa unasema ukiamka asubuhi unajigot, unasonga venye nafaa.
Ndio hiyo sasa.
So yani ile kitu napitia, jiweke kuwa ladder basi upite upande nyingine.
Ama namna gani?
Eh, kabisa kabisa.
Uitumie kama stepping stone.
Eh, kabisa kabisa.
Kuna mtu anaanzanga rahisi. Hata wale wanasikianga ati silver spoon before iko hiyo spoon ikuwe silver, mtu wangu.
Eh, hey,
Uliza utaambiwa haikuanga rahisi, haikujanga ikakuwa tu ati ilikuwa hapo. Ama ni aje, mtu wangu?
before afikie Benz. Alikuwa mahali.
Kabisa. Alafu unajua the beauty of all this inazanga na self confidence.
Kabisa kabisa.
Sawa?
Mhm.
Because unajua unapatanga at times ndio unataka kujiongelelea lakini huwezi ongea, unapata unaogopa kutoa maoni yako nje because kuna mtu mahali atakufinyilia sana.
Mhm. Mhm.
Na maana wanasemanga it's important to have important circle friends.
Mhm.
Wale circle of friends wako watu wa maana sana. Watu wanakumotivate small.
Mhm.
Atakwambia naje mtu wangu, Piga shughuli yako kabisa.
Enda pale upige hiyo kitu. Hata kama ati kama hujui kitu unafanya, we enda piga, you never know.
Ushaambiwa ati eh? Wewe fanya fanya vitu vyako.
Fanya hizo vitu.
Weka ngoma, weka kiu ngoma moja hapa pale hivi. Wewe hiyo fade, just fade.
Eh, ufanye kitu moja safi kabisa kabisa.
Bamba watu. Sawa, watapiga kelele jina yako ijulikane as time goes by.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni motivation yako. Hiyo inakupropel ufanye shughuli yako. Ama naje mtu wangu?
Yaga yaga.
Kabisa. And because if you manage to have that self confidence with the insecurities, sawa, the fear of always taking risks, making mistakes, itaisha because utakuwa na feel comfortable, utafanyaje?
Mhm.
You live and you learn through the experiences.
Mhm.
Ama namna gani mtu wangu?
Kabisa kabisa.
Haikujangi rahisi.
Mhm.
Kabisa. Pia tunakwambia aje, if you work on your self confidence, you'll get a greater sense of understanding of yourself, a greater sense of self awareness, because unajua if you surround, for example, if you surround with people, watu wako ni watu negative, watu negative minded, sawa?
Mhm.
Watu jo kila saa hata nikwambia Smollett, hii mwaka ndio inaisha, lakini kuna watu hii mwaka wameshinda tu wakicomplain, sawa?
Mhm.
Mkele, na leo joto ni sana, na leo kuna mvua mingi, unataka nini?
Kwanza hiyo story imenikumbusha mwaka ikianza.
Yes. Right.
Unajua mwaka ikianza ulikuwa unasema, "Ah, this year lazima nipige saving yangu.
Hii ni mwaka yangu hii.
Hii ni mwaka yangu." Lakini tuko October, lakini bado haijakuwa miaka yako.
Bro, umeshaweka ma savings lakini sasa haziko mtu wangu.
Eh? Ai, umeenda kabisa kabisa.
Because ndio mafuta inapanda, sijui nini inaenda sijui wapi. Sawa, alafu inakuwa genje.
Inakuwa genje.
Eh?
So vitu kama hizo pia unajipa tu moyo.
Unasikia watu wakisema ati oh, weka hiyo bei ikuwe juu, sasa tushuke, sasa weka pandisha mafuta ikuwe tao.
Mhm.
Sasa tuone ikishuka badala ya kuanzia hapa 200 ya kutupandisha nayo.
Mazee.
Afadhali ianze tao, ianze ikishuka.
Ianze sawa. Ndio hata ikikuja 99 tuko tu sawa.
Ndio ukisema 2024 ni mwaka yako, unajua unaanza na mafuta tao, ikienda ikishuka, si ndio?
Ehe. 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 Ehe.
By the time 2024 inaisha, itakuwa imebalance. But then again tunakwambia ni aje? Hizi zote, get out of that comfort zone, take risk, because unajua hata nikwambia ukishinda complain,
Ehe.
you're bringing in negative vibes, negative energy. Negative energy comes that hauna space ya kujichallenge, ku grow, unajua? You're not getting creative if you're always complaining, always complaining.
Mhm.
Instead, you should take those moments unaichange sasa ikuwe ni kama ati ai, leo sina hii, kesho lazima utafuta njia ya kuidiversify kesho uipate, ama naje mtu wangu, si ndio?
Mhm. Kabisa kabisa. Mhm.
Ukisikia ati mafuta imelia imepanda sana, wewe unatafuta njia ya acha kuendesha gari sana, panda matatu kidogo, socialize na sisi pale kwa matatu, ama naje mtu wangu? Find ways to become
Ati socialize.
Unajua pale hivyo kwa matatu ndio ikifika masaa fulani jo, unapiga na tu story na mtu wako jo. Jam imeshika, mtaanza kuongea nini jo mtu wangu?
Ukiangalia simu yako pia ni 2%.
2%.
Ukiguza hivi itaisha before jam iishe.
Improve. So socialize, improve on social skills. Because make new friends. Because also, one of the many ways of getting out of your stepping out of your comfort zone, kama ulikuwa mtu ulikuwa umejitambua sana, one of the many ways tunakwambia ni aje, go out there and make new friends.
Eh. Mhm.
Sawa?
Kabisa.
Socialize, juana pia, improve your cognitive abilities. Because you'll be exchanging information, you get to know better, get to know more about life. So tonight tunasema wewe ni shujaa, no matter what you got. Pale kwa comment section, big up yourself. Tuambie kama kuna kama pia tumesikia ngoma zingine hapa jo mtu wangu. Unajua saa zingine you have to rely on your better half. Kama that is if you are very lucky, if you are lucky. Si kila mtu. So kama kuna ule mtu wako pale amekuwa akikusukuma pia, mtumie request pale chini, mwambie ni aje baby leo, shika hii, wewe ni shujaa wangu, sawa? Kama ni mzazi wako amekuwa amekugot, sawa? Big up to all the mamas, you know all the mamas always come through for us anytime, all day, every day. Tuambie pale jo, kama ni mokoro pale tuambie it's my mama amekushikilia vile inafaa. Kama pia ni wewe mchukua vile nakwambia kila siku asubuhi mwangu anajigotea. Juu najua ni yenyewe hapa hivi ni kutaf, nimejigot. Tuambie hapo ndani pia vile umejitambua, sawa? What are those ways that you always make sure uko in check? Sawa, tunasemanga sometimes kuslide it's allowed. Pale kwa mtandao is Reggae Fest. Let me tell you something small, yeah? Na ma comments na come through hapa, it's getting hot in here.
Kabisa kabisa.
Some fire emojis of course are trending pale kwa comment section. Hapa niko na Mr. Omondi, eh? Anasema ni aje show iko ital. Na yeye amesema yeye amejigot, big up on yourself.
Mhm.
Jamaa anasema yeye what kills you makes you stronger, na amepitia mingi kwa life. Sawa, umesikia part?
Kabisa kabisa.
What doesn't kill you makes you stronger.
Mhm. Make you strong.
Sawa?
Mhm.
Big up to you Mr. Omondi pale. Niko na Ombago ametune in to Aksum City. Big shout out to you. Amesema ni aje show iko ital kabisa. Nichezee moja hapo ya Alain iende mtu wake pale akiwa Kondele. Big up to you massive kabisa kabisa. Acha nikwambie hapa hivi niko na acha nipite pite Frontal Freezy, our usual suspect, amesema ako locked in. She can't wait for Oktoberfest Coming through pale Ngong Rescos ametuma fire emojis akasema yeye kinywaji chake ni safi.
Kabisa kabisa.
Anasema yeye anapiganga some white cup. Sawa? Hey, big up to you, Frat Alfrezi. And let me tell you, that is the vibe you're talking about tonight. Tuambie kama wewe umejigot pia, do you have, wewe tumesema hii bana ya shujaa, hii shujaa, hii story ya mashujaa yote lazima ujisupport. Ni sawa kumekuwa na wale watu kutetea kwa maisha, lakini mahali umetoka mpaka saa hii, mtu wangu, it's never in vain, it's never easy. Na nakwambia niaje, it's very important, yeah, ya kujigotea pale kila asubuhi na kuniambia niaje, you got everything, you got what it takes as far as life is thrown into whatever it is. Ama naje, mtu wangu?
Kabisa kabisa, unajua the last three songs nimecheza Cecil, so kumaanisha nikani nimeguzia artist of the week.
Wewe, unajua umemwaga mtama, mtu wangu. Umemwaga mtama. But then again, yeah, hapo ndipo tunaenda hapo.
Kabisa kabisa.
That is hiyo ni message indirectly.
Ehe.
Our artists, sorry tushafanya ile kitu, but our artist of the week this time round was a female artist. Na kama ushasikia ni months, ni none other than nani? Cecile Dueting.
Cecile.
Na Cecile, acha nikwambie kitu moja, napendanga huyu mdem juu vibe yake na straight to the point. She does not waste time. Alikwambia yeah, two can play the game.
So kama hutaki uende
Eh? We kwa sasa tioma o. Ukidhani wewe ni mjanja, yeye ni mjanja zaidi.
zaidi.
Kumaanisha amejigot.
Let's do this, please.
Kumaanisha amejitambua. Let me tell you something.
Yeah.
Many people out here are in toxic relationships, toxic, toxic friendships. Na tunataka mtu kama Cecile, eh? Anakwambia ni aje? Hakuna cha no half hazards hapa hivi. Hatupatani ati nusu nusu mkate nini. It's all about giving 100%, yeah? Ndio maana yeye asema two can play the game. Hataki some fake nonsense. Anataka some true thing, something that is worth it, something that is valid. Na pia tunaona pale mtaani, eh, if in case you're finding yourself in such a situation where you're in somewhere where you yes, you feel like you need to grow, but there's not that room to allow you, yeah? So step out of it. Step out of that toxic relationship, step out of that toxic friendship. Unajua sawa, wewe ni shujaa, jisimamie vyema juu umejigot. Sawa, ama namna gani? Tunakwambia jipige kifua, jigotee pale, do anything that you can, motivate yourself to self growth, because tunakwambia kama na siku tunakwambia self awareness, lazima ujielewe, lazima ujitambue so that you can make wise decisions in life. Na tukifunga hii story yote ya kuambia wewe ni shujaa, mtu wangu, I want to get you a few pointers. Sawa? Number one, invest in your fundamental self knowledge. Sawa? Understand and learn about your skills. Always be curious ku develop your personal skills. Sawa? Usi ati umepata mali, unajua wanasemanga ni aje, mtu wangu, step out of that comfort zone. Ushasikia hiyo kitu?
Kabisa kabisa kabisa.
Ushaona tumefika, mtu wangu tu.
Jitume, jitume, jitume.
Ati jo, ulikuwa unatafuta kazi, jo, akakupigia simu kwa manager, mtu wangu, uko ndani. Lakini wewe ndani umeshapata shughuli, ukasema, "Ah, si nimepata kazi bwana." Sasa unatulia. Bro, ukidilidali hivi utakuja kuonyesha vile mambo hufanywa, mambo ni live. Sawa, you have to develop, you have to always be of value to yourself and to others around you. Sawa? Because ndo utagrow.
Mambo ni vulai.
Mambo ni nini? Mambo ni live.
Vulai.
Ukizubazuba hivi kidogo, wanasemanga usipojituma utatumwa. So of course you have to invest in your fundamental skills, develop yourself. Ama namna gani? Personal planning. Sawa? Acha nikwambie, by the way, wanasemanga when you in life, when you fail to plan, eh? Hapo hiyo ni crazy. But when you plan to fail, it's also another thing.
Kabisa kabisa.
Sawa? So you always have to plan, yeah? Don't fail to plan, because in short you're instead planning to fail. So you have to always be a step ahead in everything that you do. Ni sawa kile unafaa kwenda wera, lakini kesho unaenda kufanya nini kwa hiyo wera? Panga shughuli yako venye inafaa, sawa? Pale wa mtaani nakwambia, don't be afraid of change, because change ni kitu iko, mtu wangu. Wanasema change is constant. The only thing is, ndio maana hata jana na leo hazifanani. Ama namna gani? Ndio nadhani kesho itakuwa same, mtu wangu, ghafla bin vu. Kesho pia ni tofauti. Ni tofauti. Nakwambia, don't be afraid of change, embrace it. Ikikam, songa nayo. Sawa, usiogope.
The only thing that changes the mystery of tomorrow is the darkness.
Come again, please. Hey! Come again, please.
The only thing that changes the mystery of tomorrow is the darkness. Unajua ukiamka, na ndio maana watu wengine ukesha wakifanya kazi.
Wonderful. Ndio hiyo, inaeleweka?
Unaona?
Inaeleweka.
So ukiongea kujituma, that is what you should be doing.
Ndio hiyo sasa. Lazima ikuwe in the back of your mind.
Kabisa kabisa.
Walk with that thing.
Hiyo design.
Sawa, ama hata nikumaliza na kitu moja ya mwisho hapa hivi. Self motivation. Eh? This is a note to self. Self motivation is a challenge because it comes from within. Lazima ianzie ndani.
Kabisa kabisa.
Haikuwa baadhi ya kitu si Saa zingine na ni uchungu sana kuacha. So for example, uko na mbogi yako, mtu wangu. Ni kuona nyewe wanakuangusha, wakupatie motisha, uwatoke, unaona kama ni ngumu, unaona kama atakuita mtiaji, lakini sometimes ni necessary. Si ndio, mtu wangu?
Kabisa kabisa.
Kutoka kwa hiyo ndio tunakwambia hiyo job inakukazia sana, unaona pana you're not growing. Yes.
Haisongi.
Yes, utaona ni uchungu jo, kesho utafikiria kesho nitaekaje unga kwa meza. Lakini sometimes when push comes to shove, yeah, jitoe mtu wangu, sawa? That toxic friendship, that toxic relationship, sawa? Ukiona imefika mahali, my friend, haiwezi. Just look, jiangalie ndani. Self motivation is a challenge because it comes from within. You can rely on external factors, you can rely on friends for motivation, you can rely on anything else, the way you get your source of inspiration from, be it ukuwe na mentor or anything. The most important thing, you are solely responsible for motivating yourself, sawa? Mi historia yote ya kupiga jo, mtu wangu, tunataka tufungie hii story ya kupiga piga ya kuhubiri, sawa? Nataka nishaambia watu wewe ni shujaa pale mtaani. Naona ma comments na come through pale, mashujaa ni wengi, watu big up, people are saying big up their mothers, big up to everyone, your guardian, whoever that has stood with you from where you are from tangu enzi zake, lazima ujigot, si ndio? Na ndio nataka tuwarushie ka quote pale tukifunganga hii story, because na vile muda tupa kusogo, mtu wangu, muda atufanyia ile kitu, lakini some motivation, because tunaweza tuambianga lazima tuwapee some kutarena pale, sawa, ya kumaliza hii wiki na kumake sure pia next week ukianza unaanza wiki on a high, sawa?
Kabisa kabisa.
So our quote of the week goes like this: always see the best in yourself. Always see the best in yourself, sawa? Because it is what you are capable of in spite of your flaws, sawa? In spite of your insecurities, always see the best of yourself. Imagine ungekuwa you're being weighed down because of the insecurity that you have in life, ati sizi, because look at content creators, for example, right? Kuna ile stigma na kamna, wewe you're making your business everyone's business. But then again, if ungekuwa nasikiza watu kama hao, ungekuwa na because content creation iko na ganji. People are making a livelihood out of content creation. So ingekuwa nasikiza the negative comments that come with the business, ungekuwa mahali umefika. So take that as an example. Always challenge yourself, always see the best in yourself. Ama namna gani? Haya basi, tushapiga pale quote of the week, tushapiga artist of the week. Mtu wangu, mzuka sasa, ama namna gani?
I think ni ile wakati lala salama, so tunafaa lala salama.
Wakati wa kufanya nini? Bas, because we got you. Nakumbuka tunakwambia this is how kama hujui what you're going to experience from the 27th of October through to the 29th.
Kabisa kabisa.
Tunataka kupatia a glimpse of some of the good music, good vibes. Remember, when you come out to participate pale, when you come out to celebrate culture courtesy of Oktoberfest, it's all about having fun. Sawa? Na hakuna kitu inaweza zaidi to cap all that with some fine beer. Uko na some Tusker lager just to soothe your way into the entertainment. Unaona gani?
Kabisa kabisa.
Aha. You have your self interest at heart. Ni sawa, tulikwambia niaje, inaweza kuwa uncomfortable. You have to graduate out of that toxic friendship, toxic work environment, toxic relationship. It's fine. It's fine because sometimes, yeah, you have to keep your self interest. Yeah, lazima uziweke kwanza. So in light of Mashujaa Day, najua ilikuwa jana nini nini, you celebrating our heroes, but always we are here to remind you that you are also a hero kivyako. Ama namna gani, mtu wangu?
Kabisa kabisa.
Na sasa hii masaa tukifunga pia na pia nikumbusha watu kwamba the biggest cultural festival tuko nayo inaitwa Oktoberfest.
Oktoberfest powered by Tusker Lager.
Sawa? Courtesy of Lager.
Kabisa kabisa.
Tusker Lager pale doing the thing, yeah? And let me tell you something, yeah? For those who have been asking, tiko ni ngapi? Tiko ni ngapi? Because the mega event hapa hivi 254 Kenya itakuwa pale from 27th October through to 29th, itakuwa pale Ngong Race Course.
Yaani sherehe ya siku 3.
Ogopa.
Unaamka unapiga tu sherehe.
Na unajua ni nani anapiga hiyo sherehe zaidi? Tuna kijana Diamond play Platinum.
Tukufanya Nyashinski.
Sawa? Tuko na Nyashinski pale doing the thing. Alafu pale South Sudan watuletea the finest.
Kabisa kabisa.
Kijana John Frog anakuja kufunikia.
Hiyo design.
Sawa? So the tickets are 2000 Kenya shillings. That is the regular day pass pale kwa gate from 27 to 29. But then again, kwa kufunikia mara moja, the season pass is only 5000 Kenya shillings. Pale kwa VIP, the season pass mara one time. Unajua kuna haja kuja kusumbuka ati Fred alipa VIP tena nyingine. Hapana, lipa mara moja. Sawa, it's 12,000 Kenya shillings. So come out and enjoy The cultural, our unique culture in style, courtesy of Tusker Lager. Pale South Sudan washaanza mzuka. Vile tunaongea hivi naambiwa nduru za kuaminika.
Sherehe sheria.
Nduru za kuaminika. Ndovu Kuu. Ndovu Kuu amefanya maneno yake, unajua? Amefanya maneno yake pale kwa stage pale. John Frog, of course, they are home, one of the very own, also bringing the heat venye nafaa. Harmonize pia na grace the occasion pale doing the thing. Sawa? Alafu acha nikwambie kitu moja. Tena pale kidogo pale Tanzania. Pale Tanzania wako na kijana Jose Chameleone doing the thing. Alikiba na Grace as well as Nyashinski akifungilia pale 22nd of October, sherehe hapa kando yetu pale Uganda. Sawa? Uganda tutakuwa na player Harmonize pale akifanya kitu. Our very own Nyashinski pia doing the thing, as well as a queen of Ugandan sound anaitwa Azawi. Ah man, she has a beautiful album by the way imetoka. Make sure you stream it. Make sure you check out the vibe that she's bringing tonight. I mean, she'll be bringing pale Uganda, courtesy of Oktoberfest. Then after that, after hizo zote, East West home is best, tunakuja hapa 254 na nishakwambia 27th to 29th pale Ngong Racecourse. Make sure you save the date. Make sure you come through with your squad. Pale tunaambia kitu moja muhimu. Excessive what?
Consumption of alcohol is harmful to your health. Not for sale for person at the age of 18 years.
Oh.
Kabisa kabisa.
Kama toshi hawezi. Si ndio sasa? This time round tunakafunga, but then again, always remember to keep it Signs TV, and we'll be doing this again next Saturday hapa ndani ya the playlist. Kama I mean hapa ndani ya Reggae Fest. Mimi nakwambia hiyo ndio sherehe imeshika hiyo design. Sawa?
Kabisa kabisa.
You be with me, Bill Clinton Odhiambo, on the ones and twos amekuwa ni
It's DJ for the Cool King. Wagwan.
pale kwa lugha ishara tumekuwa na Wanja Ng'ethe. Sasa tunamalizia na Grace. But then again, vile nimekwambia, always keep it Signs TV. Until we meet next time, have a good weekend.